So ladies
Si
Gen Z
and
Gen Z.
na sisi wa Kenya wa mtandao.
gentlemen, just the other day I
Eh.
Rais nani amekupatia ruhusa ya kuomba msamaha?
came up here na nikasema ya kwamba William Samoei Ruto, rais wa Kenya, ameweza kusimama hadharani jana na kuomba msamaha nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Uganda kwa yale majibizano ambayo yanaendelea kwenye mitandao.
Ah,
Na kama utakumbuka, nilikuja hapa last week vile vile nikasema ya kwamba Wakenya wengi sana wana enjoy ama wanafurahia sana haya malumbano ambayo yanaendelea kati ya Kenya na Tanzania, ugomvi mzima. Hivyo basi nikujulishe leo ya kwamba baadhi ama asilimia kubwa ya Wakenya wameweza kukataa huno msamaha ambao uliombwa na William Samoei Ruto, wengine wakikejeli ule msamaha na wengine wakiufanyia mitaani na wengine pia vilevile wakitaka wananchi wa Tanzania waige kama vilevile ambavyo wananchi wa Kenya wanafanyia rais wao kule Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa nitakusomea leo baadhi ya comment. Leo sitakuwa mwongeaji mkubwa sana vile, labda nikuambie tu ama nikusomee zile comment ambazo nilikuwa nimezisoma tayari hapo awali, ambapo baadhi ya Mkenya mmoja alijitokeza na kusema kwamba Tanzania, msimsikilize rais wetu, yeye anajiombea msamaha mwenyewe. Sisi ambaye tunahusika na majibizano kwenye mtandao tuendelee kujibizana kwa sababu tunataka nyinyi rais wenu asimame aombe msamaha, sio rais wetu, kwa sababu rais wetu hawajawakosea. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya baadhi ya Wakenya kwenye mitandao. Na Mkenya mwingine pia vile vile akasema kwamba Watanzania msikubali vile ambavyo tunamfanyia dhihaki rais wenu, kumvua nguo na kumdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii, na nyinyi pia fanyeni vile vile kumdhalilisha rais wetu Kasongo kwenye mitandao ya kijamii. Hizo ndo kauli ama hizo ndo baadhi za kauli za Wakenya kwenye mitandao. So nitakusomea kadha wa kadha hapa ambazo Wakenya wameandika kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok mpango mzima kuongelelea hili swala mzima la Rais William Samoei Ruto kuomba msamaha nchi ya Tanzania pamoja na Uganda pamoja na wale vijana wa Gen Z ambao wengi wao waliuliwa wakati wa maandamano wa financial bill. He is our dad, we know him, hayuko serious kuomba msamaha, akimaanisha kwamba huyu ni baba yetu, tunamjua vizuri, huwa hayuko serious kuomba msamaha. So ni kudanganya, anadanganya kwa ufupi. That's what he said. As long as boss wao kaomba msamaha, basi mnatuogopa wa Kenya. Case closed. Huyu ni Mtanzania ambaye amekuja hapa, ambaye anajiita Naima Saifa, ambaye amekuja akasema kwamba kama bosi wa Kenya amewaombea msamaha, basi wanatuogopa wa Kenya. Kwa hivyo kesi tumeifunga, basi maneno yashaisha. Kumaanisha kwamba pia baadhi ya Watanzania walikuwa wanafurahia huno ugomvi uzidi kuendelea, na kwa sababu ugomvi umemalizwa na rais wa Kenya ama rais wa Kenya akona azma ya kumaliza huno ugomvi, basi baadhi pia vile vile kutoka Tanzania hawajafurahia, ndio maana wakasema kwamba ni kama mnatuogopa, ndio maana rais wenu amewaombea msamaha. Hivyo basi kesi tumeifunga. Mwingine akaja hapa akasema this is what we call East Africa. Kasongo hamna baya, mkifa hamuozi wala kunuka. Yani huyu ameappreciate vile ambavyo rais wa Kenya amekuja kuomba msamaha na kusema kwamba huno ndio umoja ambao tunataka kama jamii ya East Africa, ambapo yeyote atakayekosea nchi nyingine asimame bila uoga na kuomba msamaha ili maneno yaishe na kusikue na tantarira. Tutasema we apologize wewe na nani gadhe. Yani huyu mwingine amekuja anasema we apologize, yani ameigiza vile ambavyo William Samoei Ruto amesema, kwa sababu William Samoei Ruto ametumia maneno ya kiwingi, yani kwa uwingi, yani kwa ujumla ndasema haku apologize mwenyewe, amesema if our sisters and brothers from Tanzania we have wronged you then we apologize. Yani ameitumia kwa wingi, yani kwa Wakenya wote wanaomba msamaha Tanzania. Of which huyu akaja akauliza munaomba msamaha wewe na nani? Anamuuliza Rais William Samoei Ruto, munaomba msamaha wewe na nani? Wewe peke yako omba msamaha peke yako, sisi hatujaomba msamaha. Okay. Tanzania searching in this Kiswahili, yani Watanzania ni kama hawajashikanisha, kwa hivyo bado wanaendelea kujitafutia ni kitu gani ambacho William Samoei Ruto ameongelelea kwa Kiswahili ili waweze kuelewa. Mwingine amekuja hapa amesema uzuri hawaelewi, hata hatuna wasiwasi na hiyo apologize yako, yani akimaanisha kwamba wa Tanzania hawajashikanisha hichi kizungu ambacho William Samoei Ruto ameweza kukiongea kwa kuomba msamaha hapa. Kwa hivyo anasema kwamba uzuri hata Watanzania hawajaelewa kile kitu ambacho umekiongea, so kaa na msamaha wako kwa sababu hawajashika msamaha. President Ruto is apologizing Tanzanian but vijana wa Kenya hawana adabu.
Yani huyu ni Mtanzania anajiita David hapa, anasema kwamba Rais William Samoei Ruto anajaribu juu chini ya kuleta amani kwa kuomba msamaha wale wa Tanzania ambao wamecharuka mpaka bungeni, lakini vijana wa Kenya hawana adabu kabisa. Kwa nini vijana wa Kenya wamekataa ule msamaha ambao William Samoei Ruto ameweza kuomba msamaha? Tanganyika people enjoy mandazi after we continue with our business. Hiyo ni mambo yake. Yani akimaanisha kwamba watu wa Tanzania endeleeni kula mandazi afu tumurudi kwenye mtandao tuendelee kugombana. Huno uombaji msamaha wa William Samoei Ruto haukutoka kwetu, ni msamaha wake yeye pamoja na No, Tanzania is part of our country. Yani wengine wamekuja wamesema hapa kwamba haiwezekani huo msamaha bado. Tanzania ni sehemu ya nchi ya Kenya, kwa hivyo msamaha bado. So let's go on. How will they know we have apologized na hawasikii English? Kindly do it in Kiswahili. Yanamaanisha kwamba watajuaje wa Tanzania ya kwamba sisi kama Wakenya tumeomba msamaha wakati William Samoei Ruto rais wa Kenya ameomba msamaha kwa kutumia lugha ya Kizungu? Tafadhali rejelea tena speech yako kwa kuongea Kiswahili ili Watanzania waweze kushika msamaha uliouomba. Jamani, haya sio maneno yangu na nisionekane mnafiki na nisionekane kwamba mimi ndio nimeongea maneno. Ni maneno ambayo baadhi ya Wakenya wameweza kuyaongea kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, ambapo walikuwa wengine wanafurahia ule uombaji msamaha wa Kenya kwa Tanzania, wengine wakawa wanachukia, wanasema kwamba sisi hatuko huko. Nataka uangalie hino video ambayo ilifanywa na mmoja wa mchekeshaji kwenye redio ambapo alikuwa
Gen Z na sisi wa Kenya wa mtandao. Rais nani amekupatia ruhusa ya kuomba msamaha?
Ah, alitutusi sisi Gen Z, alafu ujue Gen Z sasa na Kiswahili sisi
akiongelelea masuala mazima ya uombaji msamaha Tanzania na Uganda.
Gen Z na sisi wa Kenya wa mtandao.
Gen Z. Eh.
Rais nani amekupatia ruhusa ya kuomba msamaha?
Ah, alitutusi sisi Gen Z, alafu ujue Gen Z sasa na Kiswahili wanasema generation za kashangaa ni generation.
Yes. Hatujazaa sisi. Washatuzalisha. Jamani, Tanzania sio generation za jamani, hatujazaa bado. Sisi Gen Z sisi.
Sisi ndo wale wale.
Generation za kama Gen Z wenu wamezaa basi. Sisi hatujazaa. Rais wetu jamani ameomba msamaha kwa niaba yake.
Sisi.
Sisi bado tutaomba msamaha next week, wacha kwanza tujuane kwa vilemba.
Alafu isitoshe hajaomba Tanzania nini msamaha peke yake, anasema mpaka Uganda.
Kabla tukosee Uganda. Rais unaomba msamaha kabla tukosee.
Aya, aya, aya. Hapo naye rais ametuangusha.
Basi.
Sio.
Okay, kabla hujaendelea, acha tuendelee na comment zetu hapa, tuangalie vile ambavyo baadhi ya Wakenya na Watanzania ambavyo wanaongea kwenye mtandao mzima wa kijamii hapa, masuala mazima hapa. Anasema siamini Ruto jamani, anaongelelea akichekelea ndani tu kwa sababu anajua vijana wake ni vichwa maji, akimaanisha kwamba Ruto hayuko serious kivyovyote, na hivyo basi msamaha anauomba sio msamaha wa ukweli, anaomba msamaha akicheka ndani, akitamani vita viendelee. They should apologize to us, there is no room for forgiveness. Huyu akimaanisha kwamba Watanzania ndo wanastahili waombe msamaha Kenya, kwa sababu Wakenya hawana nafasi ya kupeana msamaha kwa Watanzania kwa kile kitu ambacho walikifanya. For the first time I'm also smiling with my president. Why is he smile that freshest today? Na akisema kwamba kwa mara ya kwanza nasikia raha ama natabasamu kwenye uso wangu baada ya kumwona William Samoei Ruto akitabasamu, akimaanisha kwamba anaomba msamaha kwa kukikejeli ama anaomba kimsamaha kwa kufitna, something like that. I don't want to go in deep. Gen Z run be punching air run. I don't know kama alikuwa anamaanisha nini. Traore for president in Africa, anamaanisha kwamba anasema Traore akuwe rais wa Afrika. It is wise to apologize to wajinga kumaliza maneno, akimaanisha kwamba amefanya vizuri kuomba msamaha kwa wajinga ili wamalize maneno. Nadhani hii si kauli nzuri ya kuweka, but it's okay. Kulingana na Vinyambea asema anajiita kiroboto huyu. Aha. Mr. President, stop apologizing to Tanzania. Actually, we are the one who owe them apology. Yani rais wetu William Samoei Ruto, usiombe msamaha kwa Watanzania kwa sababu sisi hao ndo wanastahili watuombe msamaha, lakini sio sisi kuomba hao msamaha. Trust these apologies at your own risk. Yani amini huno msamaha kutoka kwa Rais William Samoei Ruto Kwa kukosa kwako amani. Akimaanisha kwamba usiwahi amini Ruto maneno yake anayoongea. Sorry our neighbors from Tanzania for our offense and disrespect on social media. Huyu amaanisha kwamba anaomba msamaha kwa Watanzania kwa yale ambayo yameweza kutokea kwenye mtandao wa kijamii. TZ accept at your own risk. Yani Watanzania kubalini huo msamaha kwa riski yenu, yani kubalini huo msamaha kwa maoni yenu wenyewe, sisi hatupo. That's your own apology. The war is not over. Kwanza hawa wa TZ nakuta. Yani huo ni msamaha wako peke yako Rais William Samoei Ruto, vita havijaisha, ndio mwanzo. Aha. Daddy now understand the rhythm. Yani baba yetu William Samoei Ruto anaelewa vile ambavyo kunaenda. No, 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 no. Wewe one, usituletee ubwagi. Hakuna msamaha. Please return the forgiveness. Atuombi msamaha. He's mad. Hajamaliza dawa ametoka. So huyu jamaa anamaanisha kwamba yani hakuna kutuombea msamaha William Samoei Ruto, na anaambia Watanzania kwamba huyu rais wetu ni mwandawazimu, ametoka rehabilitation, hajakuwa sawa, kwa hivyo msikubali msamaha anaouomba. Si maneno yangu jamani, ni maneno ambayo yameandikwa kwenye anajiita nani? Anajiita Masi. Okay. Ati we apologize you and who? Usituongelelee, tuko na midomo, our country is already great. Yani akimaanisha kwamba usituombee msamaha, unaombea msamaha wewe na nani? Nchi yetu ni kubwa kuliko Tanzania tayari, hakuna haja ya kutuombea msamaha. Hey, I say Kenyans, Kenyans, Kenyans. Okay, so it's up to them. So see if there's anything. Yani ni kwa minajili yao waone kama kutakuwa na chochote. Here in Uganda we don't have a problem with them. Just ujinga yao ndio unawasumbua. Yani huyu ni Uganda akisemaanisha kwamba hapo ndani ya Uganda hawana shida na Wakenya isipokuwa Wakenya ni shida yao. Mwingine anakuja hapa anasema kwamba madam rais wetu William Samoei Ruto ametuombea msamaha tayari Uganda, basi tuko na uhuru leo kuchokoza Uganda kwa sababu msamaha umetangulizwa. So anajiita nani huyo? Jaro Wood Side Border. Okay. Akimaanisha kwamba kwa minajili hatujawakosewa Uganda, lakini William Samoei Ruto tayari ashaomba msamaha ndani ya Uganda, basi tuko na uhuru sahihi ya kuwafanyia mabaya Uganda kwa sababu msamaha tayari ushatangulizwa. We, okay. Please don't take it serious. Our president was just joking. He is not apologizing. Huwa hivi akishaoa kumeza dawa za blood pressure. Yaani kumaanisha kwamba jamanini, msichukulie hino msamaha wa William Samoei Ruto ukweli, anatania tu kwa sababu yeye akimeza dawa za blood pressure ama akimeza dawa za ugonjwa wa sukari huwa yuko hivi, anaongea maneno ambayo haji. I don't see the room for apologizing. Yani sioni sababu ya kwamba tuombe msamaha Tanzania. So ladies and gentlemen, kwa ufupi hapa nitasema kwamba Wakenya wengi hawajapendezewa na ile kauli ya William Samoei Ruto ama ile mwenendo ambao William Samoei Ruto alichukua kuomba msamaha kwa ndugu zetu ama dada zetu au kaka zetu kutoka nchi ya Tanzania. Na inaonekana wazi kabisa kwamba Wakenya wana enjoy huno mvutano. Mi nitasema acha nisome comment tano za mwisho tuendelee kuongea. TZ was not understanding English. Yani TZ was not understand English please. Sasa yeye ni kizungu gani? Okay, fine, okay. Aha, akimaanisha kwamba Watanzania hawaelewi kizungu, lakini yeye kizungu yake aliandika hapa pia we. Okay, sio wewe ndio una attack Jamia. Sio wewe ndio una attack Samia Suluhu. So you apologize as who? Representing who? Suluhu mwenyewe akikimbia hapa during maandamano, nobody arrested her. Akimaanisha kwamba sio wewe William Samoei Ruto ambaye unamwandama Samia Suluhu, rais wa Tanzania. Sasa unaomba msamaha kama nani? Unamwombea nani msamaha? Suluhu mwenyewe, yani rais mwenyewe wa Tanzania, kukiwa na maandamano atakimbia afungwe kama nobody atafungwa na nani? Okay. Case closed, we accepted. Huyu ni Mtanzania anajiita Omi Kisondo, anasema kwamba huno mjadala uishe, tumekubali msamaha wa William Samoei Ruto. He should remove that what if. Okay.
Whoever studied physiology will understand that William Samoei Ruto just said, but as though for those laboring under miss huyu ameongea kizungu chingine hapa cha Kikenya hicho, okay, sikielewi pia mimi. Angemalizia na "Yo yo, I'm kidding", yani angemalizia kwamba oh jamaa natania tu, bado ugomvi upo. So kwa ujumla hapa nitasema kwamba huno ugomvi kati ya Tanzania na Kenya uliweza kumalizwa jana na William Samoei Ruto ambaye alikuja hadharani na kuomba msamaha, haya maneno yote yaweze kuisha. Lakini utaona wazi kabisa baadhi ya Wakenya kwenye mitandao wana enjoy huno ugomvi, na ukiangalia ni Wakenya wa kawaida na sio Wakenya ati ambao wako kwenye bunge ama ma MPs wa Kenya ama watu ambao ni viongozi wa Kenya, ni Wakenya tu wa kawaida. Lakini sasa tunaona wale wabunge wa Tanzania vile ambavyo walicharuka ndani ya bunge, wamewashwa moto, wamechangamshwa na vijana tu wa kawaida, kwa sababu vijana wa kawaida wale wale pia ndo wale ambao wameweza mpaka kuhack akaunti za Tanzania, ni wale wale ambao wanaweza kuwasumbua wabunge wa Tanzania ambao wamepata namba zao za simu za WhatsApp. Najiuliza mpaka leo hizo namba wamezitoa wapi? Kikweli nafikiria si jambo ambalo linafaa lichukuliwe serious at the moment, ni jambo ambalo linafaa lichukuliwe tu la kawaida, kama vile ambavyo kuna ushabiki wa mpira wa Simba na Yanga, Diamond na Alikiba, uchukulie tu kama hivyo hivyo, sio jambo la kwamba lifike mpaka liongelelewe bungeni sasa, kwa sababu tumeona wazi ya kwamba Wakenya wanaichukulia kama mchezo ama Wakenya wanaichukulia kama burudani kugombezana na ndugu zao kutoka Tanzania. So nafikiri isikuwe tena mwiba ama isionekane tena kama mwiba ama isionekane tena kama ni vita ambao vitafikia kumwaga damu. Yaliyopita yamepitwa, na tunasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajao. Najua kunao baadhi ya Wakenya ambao kuna uchungu baada ya kuona yule Boniface Mwangi alivyodhulumiwa ama alivyopigwa ndani ya Uganda, ndani ya Tanzania, I'm sorry, lakini vile vile pia tuseme yamepita yamepita na tugange yajao. Sisi ni mandugu, na mimi kama KG Chipande hapa pia nitaombea msamaha wa Kenya kwa ujumla. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.